Azimio la Umoja One Kenya sasa unamtaka msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu kujiuzulu kwa madai kwamba ameungana na wanaotaka kukinyakua chama cha Jubilee kutoka kwa mrengo huo wa upinzani. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi hao walidai kwamba Nderitu aliwatimua katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe licha ya mahakama ya kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa kumzuia kufanya hivyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu kuwatimua viongozi watatu wa chama cha Jubilee, katibu mkuu Jeremiah Kioni, naibu mwenyekiti David Murathe na kusitisha wanachama mweka hazina Kagwe Gichohi, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa umekuja kwa meno ya juu ukimlenga msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, wakimtaka kujiuzulu mara moja kwa madai ya mapendeleo.
The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Anne Nderitu no longer enjoys the confidence of her clients, who are political parties, and whom by her mandate she's supposed to strengthen, not to weaken as she is doing.
Katibu mkuu anayekumbwa na utata Jeremiah Kioni akiibua madai kwamba msajili huyo alibadilisha tarehe ya barua ya kumtimua yeye na wenzake afisini licha ya kupokea taarifa hiyo kwa wakati kutoka kwa mahakama.
We saw her backdating letters, issuing letters like the letters that she is trying to use to justify her cause are dated 19th. And when we asked her, she said she had delivered the letters through the email. And you can easily, you know, when you want to lie, you need to do some homework.
All Jubilee Party members of parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Those who hold their positions by virtue of their nomination by Azimio must have their nominations revoked.
Kioni anadai barua pepe hii kutoka kwa wakili wake ilitumwa mwendo wa saa 11 na dakika 10 Jumatatu tarehe 22 kueleza uamuzi wa mahakama ya kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa, ila barua pepe kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ya kuwatimua ilifika masaa mawili baadaye mwendo wa saa 1 na dakika 4 siku hiyo hiyo. Sasa Kioni akidai msajili huyo alikosa kufuata uamuzi wa mahakama wa kuzuia kufurushwa kwao.
Under the civil procedure rules, Order 50, Rule 9, any service after 5, start counting, or on weekends, start counting the following day.
All right. That's it.
So that's why we are saying we were served on the 23rd.
Mgogoro huo sasa unatarajiwa kuendelea kutokota huku chama hicho kilichotawala kikizidi kukumbwa na msukosuko. Mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya sasa unatarajiwa kutoa mwelekeo zaidi kwa wafuasi wake baada ya mikutano miwili itakayoandaliwa siku ya Ijumaa na mwingine ambao utafanyika siku ya Jumanne wiki ijayo ili kutoa mustakabali wa upinzani kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiacha